Mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Ni wakati wa tetesi, nane na kwenda wapi. Ziko taarifa nyingi kweli kweli na kila siku zinatufikia mezani kwetu. Data Sports no bla bla. Sisi kazi yetu bwana ni kuchimba na kupekua yale ambayo yamefichwa, alafu tunakusogezea. Lakini kama nilivyokwisha kuambia kwenye video zetu za tetesi mbalimbali, sisi tunajadili tetesi ambayo inahusishwa mchezaji na timu, na mara kadhaa huwa tunaangalia uwezo wa mchezaji na ikitokea akatua kwenye hiyo timu ambayo anahusishwa nayo, nini hasa ambacho atawasaidia. Ziko tetesi nyingi kweli kweli, lakini kwa sasa tuna tetesi ya Feisal Salum Feitoto. Vyanzo mbalimbali vinamzungumza Feisal Salum Feitoto. Akatoka pale Azam, huenda akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha dogo la usajili. Tukaona si vyema kulifumbia macho hili, tumtafute Dominic Salamba. Ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu hasa hapa nyumbani Tanzania. Mengi anayajua na tunataka tutazame kiwango chake Feisal Salum na jinsi ambavyo anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikitokea je, nini hasa atasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Sawa kwako ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Salama bwana, habari za wakati huu?
Tunamshukuru Mungu pia tuko vizuri.
Ndio.
Yeah.
Mambo yamekuwa mengi kweli kweli kwenye mpira wetu kwa sasa. Tetesi zimekuwa nyingi, huyu anakwenda huku, huku anamtaka huyu, basi wanasema vurugu mechi. Mimi nimezipata mezani kwetu, Feisal Salum anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tetesi hizi baada ya kuzipata mara kadhaa huwa tunaangalia kwanza uwezo wa mchezaji na timu anahusishwa nayo. Mimi nataka tuanze kumtazama Feisal Salum Feitoto, jinsi ambavyo analisakata kabumbu kwenye timu yake Azam FC. Ni mchezaji wa aina gani?
Nafikiri kwanza huu ndio wakati wenyewe, ndio wakati wa tetesi kwa sababu ni wakati wa usajili na mashabiki wa soka au walaji wanapenda kupata habari, na habari kabla haijakuwa habari lazima kuwe kuna luma ambazo zinaanza, tetesi ambazo zinaanza kuzungumzika ili baadaye kuweza kuja kuwa confirmed au kinyume na pale.
Okay. Ndio. Yeah.
Lakini kitu kingine ukiangalia wale nyota ambao wanakuwa wanatikisa ndio kipindi ambacho wanaanza kuzungumzika na inakuwa ni biashara.
So doctor.
Kwa hiyo kuna wakati inakuwa ni kweli vilabu wanakuwa wanataka wachezaji, lakini kuna wakati inakuwa ni sehemu ya mawakala na mameneja kuweza kuongeza thamani ya wachezaji, kwa sababu kama hautaweza kuchukua bidhaa yako mchezaji na kuweza kumhusisha na timu nyingine, wakati mwingine ile thamani yake haiwezi kuonekana.
Ndio. Ndio. Haiwezi kupanda, ndio.
Kwa hiyo kwa hilo swala, kwa dirisha hili la dogo la Januari ni kitu cha kawaida, ingawaje vile vile ni ngumu sana kwa kipindi hiki kuweza kutokea usajili mkubwa, kwa sababu timu nyingi zinakuwa tayari zipo kwenye malengo na wachezaji ni katikati ya msimu.
Ndio.
Kama ni mwalimu tayari ameshaandaa pateni yake, timu ina rhythm ambayo inacheza nayo. Kwa hiyo mwalimu inakuwa sio rahisi kuweza kuachia mchezaji unless pawe pana dau kubwa sana ambalo limewekwa, ndiko klabu inaweza ikaamua kwa maslahi ya kipesa kuweza kumwachia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini hiki kizungumza kwa upande wa Feisal tunafahamu wote, unapozungumzia miongoni mwa wachezaji viungo washambuliaji wenye uwezo wa hali ya juu Tanzania kwa sasa, ukiachilia mbali kukaa nje muda mrefu bila kucheza, lakini kile kiwango chake ni cha hali ya juu sana.
Ndio. Yes.
Ndio maana unaweza kuona toka iko Yanga alikuwa na uwezo wa juu, pia amekwenda Azam pamoja, bado hajakuwa fit kwa 100% ambacho anakifanya leo tunapozungumza, anakuwa na magoli nafikiri ni 8 nyuma ya Ziki katika mechi ambazo amecheza, amekuwa akifunga akisaidia timu yake.
Yeah. Ndio. 8. Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa viungo bora, lakini pia ni kiungo ambaye anapenda ushindani, ni kiungo wa timu kubwa. Kwa hiyo kama hautamuona Yanga, hautamuona Azam, basi pia unaweza kumuona Simba pia.
Simba.
Lakini kwa upande mwingine, kwa nature ya Simba, kwa kile ambacho wanacho kwa timu yao, bado wamekuwa hawana ubora mkubwa, wachezaji wao wengi age imesogea, bado timu haijakaa sawa. Kwa hiyo ni lazima waanze kuangalia watu gani ambao watawaleta ili kuweza kufanya Simba yao iweze kurudi kuwa imara kama misimu iliyopita. Kwa upande wa Feisal inawezekana ikaja kutokea, na hata ikitokea haitakuwa jambo la kushangaza, ingawaje kwa mazingira ambayo Azam wako nayo saa hizi tunapozungumza kwenye timu yao tayari kama vile wameanza kujipata, unaweza kuona wanaongoza ligi, wanashinda mechi mfululizo, iwe nyumbani iwe ugenini, na miongoni mwa malengo ya msimu ambao wako nayo tokea mwanzo wa usajili ilikuwa ni kuweza kuchukua ubingwa.
Yeah. Ndio.
Jambo limekuwa liko wazi, unaweza kuona ndio maana wamechukua usajili mkubwa sana. Kwa hiyo sifikiri kama wanaweza wakaruhusu uweze kutokea, lakini mwisho wa siku ile ni biashara, inaangalia maslahi ya klabu lakini pia na maslahi ya mchezaji.
Ndio. Ni kiwango cha Feisal Salum Feitoto ambacho tumekizungumza hapa na Dominic Salamba. Nilikwambia ya kwamba tunapopata tetesi za mchezaji, cha kwanza tunaanza kuangalia uwezo wake uko vipi na tunaunganisha na timu ambayo anahitajika huyo mchezaji. Ikitokea akitua, nini atawasaidia? Sisi hatuzungumzi ambavyo havituhusu, tunazungumza football. Mimi nataka sasa tumuunganishe na Simba.
Baada ya kutazama uwezo wake mabao 8 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, nataka tumuunganishe na timu ambayo anahusishwa nayo Salamba. Ikitokea haya yanayozungumzwa kwenye vyanzo mbalimbali yakawa sahihi kwa 100%, akajiunga na miamba hii ya soka Tanzania bara, unaona klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Mwalimu Benchika na kiwango cha Faisali kwenye mfumo wa Mwalimu Benchika anaweza kupata namba?
Kama ikitokea kweli haya ambayo yanazungumzika kaja kutokea, utakuwa ni miongoni mwa sajili bora ambazo Simba watakuwa wamezifanya katika misimu mitatu hii mfululizo.
Okay. Ndio.
Sababu tunafahamu kwanza tu, achilia mbali Faisal, tunafahamu kabla kwenda Azam alikuwa yuko wapi?
Ndio.
Alikuwa yuko Yanga.
Yanga, yes.
Lakini pia ukiangalia mahusiano ya kawaida baina ya watu wa Yanga na Faisal, baada ya kuona mchezaji ambaye alikuwa ni kipenzi kwao, walimthamini na kumpenda, ameweza kuwaacha, ni hali ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine mashabiki wanaweza kawa wanakuombea vitu vibaya kwa sababu tu umeweza kuwaacha, ni vitu vya kawaida, lakini yeye bado ameendelea concentrate, ameendelea kumaintain kiwango chake.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama ikitokea anakwenda Simba, maanake itakuwa anawajibu Yanga cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo yale maumivu hayatakuwa tu kwa Azam, bali atakuwa ni maumivu vile ya Yanga, lakini pia atakwenda kuongeza ushindani na angetamani pengine ayafanye zaidi ambayo aliweza kuyafanya Yanga, ili kwa kiwango ambacho yuko nacho, akienda Simba direct anaingia kwenye kile ambacho mwalimu Benchika anakifanya. Na ukiangalia sio mwalimu ambaye anaamini sana katika kumiliki mpira, ni mwalimu ambaye anaamini kwenye matumizi ya nguvu na kasi, na Faisal anaweza kutumia katika mazingira ya mpira wa kawaida kwa maana kumiliki, lakini pia matumizi ya nguvu anaweza na kasi pia anayo, na ni kiungo ambaye anaweza kumtumia kiungo wa ulinzi, kiungo wa ushambuliaji kama namba 10, na anaweza kuassist, anaweza kafunga, anaweza kupiga. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni miongoni mwa wasajili bora katika misimu mitatu iliyopita kwa upande wa klabu ya Simba kama ikitokea hivi.
Ndio, mimi ninazo taarifa nyingi kweli kweli nyepesi nyepesi za hapa na pale, hasa kwenye swala la usajili. Inasemekana kwamba dirisha dogo bwana litakuwa la aina yake msimu huu. Dirisha dogo la msimu huu huenda lijawahi kutokea, maana kuna kashikashi kubwa sana kwenye usajili. Unadhani labda hizi kashikashi hasa Yanga wanahusishwa kupora baadhi ya nyota ambao majina yao tunahifadhi, tutazungumza kwa nyakati nyingine. Hii ndio inaweza ikawa chachu labda ya Simba na wao kuona kuna haja ya kuzungumza na Azam FC kumleta Faisal Salum hapa, ili sisi wakiondoka wao tuseme na yule Fei kule alizunguka alikuwa anakuja hapa, ili wapoze mambo. Au ni kiwango labda na mahitaji ya timu? Maana kuna wakati kuna siasa sana kwenye mpira wetu, na wewe unauelewa vizuri Domi.
Nafikiri yani yote mawili yanaweza kuwa ni majibu. Kuna wakati unasajili ili kuweza kujitangaza kibiashara. Unajua unaweza ukasajili ili ufanikiwe kwenye pitch, lakini pia unaweza ukasajili kutengeneza, yani kukuza brand yako, kufanya timu yako iweze kuzungumzia, lakini pia kuongeza mauzo ya baadhi ya bidhaa zako.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wakati unasajili ili kuweza kupoza migogoro au maneno ambayo yanatokana na mashabiki wako au wa timu nyingine.
Yes, dakta. Na mashabiki, wanachama, ndio.
Kwa hiyo yote yanawezekana ukizingatia Simba na Yanga tunafahamu hawa ni watani, lakini hawa ni wapinzani ambao siku zote kila mmoja anatamani kumwona mwenzake akiwa ana furaha. Yaani ni timu ambazo hazipendi zote zote zina furaha. Lazima mmoja aonekane anateseka, mwingine anakuwa anafurahi.
Okay. Aonekane ana shida kidogo, anafurahia.
Kwa hiyo ukiangalia kutokana na mazingira yaliyopo, wote tunajua saizi ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba, tumeona ambacho kinaendelea kwa upande wa mtu kama Chama saizi amekuwa na mgogoro na uongozi wake, na kila ukifika wakati wa hizi sajili ndiko yanaanza kujitokeza mambo ya Chama na uongozi wake.
Yes.
Hata kwenye mwanzo wa msimu tulishuhudia akiwa anagoma kwenda kule Morocco kwenye pre-season mpaka aweze kutimiziwa mahitaji yake, na zikaja zikavuma kwamba pengine anaweza kaenda Yanga, mpaka mwishoni akaenda kajiunga, lakini si mara moja.
Yeah.
Na hapa tena tumesikia tena kuna utovu wa nidhamu na pengine amesimamishwa, lakini pia tumesikia mtu kama Phiri na yeye akiwa nasikia ameandika barua ya kutaka aweze kuvunja mkataba.
Ya kutaka kuvunja mkataba bwana.
Kwa hiyo anapotokea mtu kama Chama, anapotokea mtu kama Phiri anataka kuondoka au avunje mkataba au asimamishwe, mawazo ya kwanza mashabiki hayawezi kufikiria pengine anaweza kaenda Namungo au akaenda Mtibwa au akaenda wapi.
Ndio.
Kwanza utafikiria atakwenda Yanga. Ni kama vile ambavyo mchezaji wa Yanga akianza kusumbua watu watafikiria atakwenda Simba, na Azam inakuwa ni option namba 2 badala ya Simba au ya Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa viongozi wameiona wakaona no, hasa kama yanatokea haya basi na sisi tuingie upande wa pili tuchukue kile ambacho kwa kinaumiza kije kwetu ili kutengeneza kuweza kubalance zile equation zote kuwa sawa.
Yanga. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kweli ikawa Simba wana malengo na pesa au wanataka kufanya ili baada ya kuona kwamba kuna uwezekano ya baadhi ya nyota wao ambao wanawaamini ambao ni vipenzi wa mashabiki wanaweza kuondoka pengine wakaenda huko Azam au wakaenda upande wa pili kwa maana ya Yanga.
Ndio, kuna siasa lakini pia kuna mahitaji ya timu husika kwa mchezaji husika ambaye anahitajika.
Na kuibia siri tu ya kwamba dirisha la usajili la Januari ni kivumbi kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Dominic Salamba, nyuma ya kamera yuko Nuru, na tulikuwa tunazungumza juu ya tetesi zinazomhusisha kijana wa Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, Chamazi. Yeye ni Faisal Salum, wengi hupenda kumuita Zanzibar Finest. Alikiwasha kweli kweli akiwa na Yanga na sasa anakiwasha vilivyo akiwa na Azam FC. Wengi wanayazungumza na mengi yanazungumzwa, taarifa nyingi pia zinazungumza na zinaandika juu yake yeye kuhusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tumezungumza kama tetesi, tumetazama uwezo wake na je, timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ina uhitaji wa mchezaji aina ya Faisali, lakini pia akijiunga na klabu hiyo anaweza kutumika kulingana na mfumo wa mwalimu Benchika. Mengi umepata kuyasikia kutoka kwake Dominic Salamba, mwite master wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.